What's up everybody? Jina langu ni Toa King Mohamed na karibu sana kama jiunge mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, niko na mshindi wa Samia Cross Championship mwaka 2024 Kelvin Gabriel, na siku ya leo ataweza kuzungumzia mashindano mwaka jana na kwa mwaka huu hapa wamejipanga vipi na kuhusiana na pikipiki yake. Maana tukiangalia ni moja ya pikipiki ambazo amekaa nazo muda mrefu sana kwa upande wake, vipi kutokana na kuchoka kwa pikipiki au pikipiki kama inakaa muda gani kuweza kufanya matumizi katika mashindano ya pikipiki. Bana Kelvin, mambo vipi?
Poa sana bro.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Nimeona uko hari hari na unafanya mazoezi siku ya leo.
Ya, kabisa kabisa.
Na mazoezi kwa mwezi unafanya mara ngapi?
Inategemea na muda kwa sababu sisi ndo unajua maisha yanatutegemea, kwa hiyo inabidi tu balance. Nikipata chance nafanya. Ya.
Tuzungumzie mwaka jana kwenye Samia Cross Championship kwa upande wako uliweza kushinda milioni 10. Je, zile ulifanyia kitu gani?
Nilifanyia tu, niliongeza kwenye biashara na maendeleo kidogo kwa sababu maisha yakuwa sawa. Kwa hiyo ni mojawapo ya hatua ambayo tumepiga, kwa hiyo lazima uweke vitu sawa ambavyo vilikuwa havijakaa sawa. Yeah.
Kwa Tanzania kwa upande wa Arusha unasema ndo mmoja ambao unawakimbiza, yani unafanya vizuri kwenye upande wa pikipiki. Pikipiki kama hii hapa inatumia muda gani kuweza kuiacha na kununua pikipiki nyingine?
Sasa inategemea na pesa yako kwa sababu kuna watu wana pikipiki 3, 5. Kwa hiyo inategemea na wewe, sio kwamba eti ni inatumia muda gani ununue, inategemea na una pesa kiasi gani, unaweza kununua zozote unazotaka.
Na hii pikipiki yako ina gharama kama shilingi ngapi?
Hizi mpya ni milioni 35, used unapata 15. Yeah.
Ulinunua mpya, ulinunua used?
Used tu.
Used. Yaani tuonyeshe baadhi ya vifaa ambavyo ni vya bei ghali kwenye pikipiki yako.
Pikipiki hiyo inajulikana tu tukiangalia mjomba. Kwa sababu kila kitu ni ghali, yani pikipiki huwezi kusema kimoja ndo kinakuwa ghali. Hapana.
Kuna baadhi ya vifaa huwaga vinatofautiana bei.
Ndio. Inategemea sana nini kimeharibika.
Kitu gani ambacho kishakuharibika cha bei ghali kwenye pikipiki yako?
Ni vitu ni vingi. Yaani pikipiki huwezi kusema kinaharibika kitu kimoja ndugu yangu.
Hapa hivi.
Sasa usioji pikipiki sana mjomba. Hiyo ni hela.
Sasa pikipiki.
Yaani wewe tupige harakati tuendelee.
Mwaka huu umejipanga vipi kwenye mashindano ya pikipiki?
Kwa sababu
Mwaka huu umejipanga vipi kwenye mashindano ya pikipiki yakitokea?
ndio naendelea kufanya mazoezi kama hivi na nategemea kushinda pia. Yeah.
Na mwaka huu hapa kwa mwezi hapa mashindano yanaanza lini?
Inategemea sasa na sponsor atakayepatikana ambayo itajulikana itaandaliwa wapi.
Umekuwa ni mmoja wa watu ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa pikipiki. Siri kubwa mafanikio yako ni nini?
Pikipiki kwanza ni starehe. Kwa hiyo yani mimi nasikia raha, ndio mafanikio yangu, yani kuenjoy. Yeah.
Siku moja natarajia kujiona wapi kupitia mashindano haya ya pikipiki? Siku moja najiona wapi kupitia mashindano haya ya pikipiki?
Najiona juu sana kwa sababu napambana, ni sponsor tu tupate, tutafanya vizuri.
Tukumalizia, tuzungumzie kidogo mashindano ya Morocco yalikuwaje na kuweza kuwa na mshindi. Ulikuwa mshindi wa 10 au wa 9?
9.
Ulikuwa wa 9. Mashindano ya Morocco yalikuwaje na viwanja vyetu na vya kwao vikoje?
Mashindano ya kule ni magumu kweli kwa sababu uwanja wao ni tofauti na wa kwetu. Si wao wana uwanja wa motocross mzuri, mabamsi makubwa mazuri, yamepimwa. Ukijumlisha sana hizo pikipiki ambazo wanazo nzuri, kwa kweli ni vizuri zaidi. Yeah.
Kwa kitu gani ambacho kiboreshe kwetu na sisi tuwe kama wao?
Uwanja na masponsa tu ambao wataweza kusupport pikipiki. Wasikate tamaa kutusapoti, kutuunga mkono, tutafanya vyema.